Kimoja ambacho mimi nimekipenda akizungumza meya jana,
Mm.
alikuwa anauliza wananchi kwamba hivi mnaweza mkajiuliza kwamba ni kwa nini tunarudia leo uchaguzi?
Mm.
Umeona? Kwa nini tunarudia uchaguzi? Eti mtu anasema eti kwa sababu diwani alimuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Diwani aliondoka. Mheshimiwa Rais.
Umeona?
Au amegongwa na pikipiki.
Ila ili
Aliuliza maswali. Au amegongwa na pikipiki?
kwa sababu unajua kuna kitu kimoja Ashura ambacho nakiona, tuzungumze tu kwa kutumia MB zetu 8 ambazo hazifiki 10, kwamba kinachofanyika sasa hivi ni kuikosti serikali yetu.
Mm. Serikali kabisa.
Uchaguzi unatumia pesa, si ndio? Na kilichotokea ilikuwa ni bado muda mchache sana kuvumilia ifike 2020.
2020 ilikuwa nzuri sana.
Umeona?
Wavumilie kwani wanaumia?
Sasa kwani ngoja nikwambie kitu kimoja, kwa sababu mimi nachokiona si mimi
Inagharimu, yani tunaumia sasa tena.
Yaani wale walong'atuka, sijui
Mm.
Ashura, mimi sikatai kumuunga mkono rais,
kung'atuka.
Eh,
lakini ili
Sawa.
vumilia basi.
vumilia, kwa sababu unajua kabisa kwamba mimi nitakapoondoka katika nafasi hii ikitisha uchaguzi itagharimu, serikali itaingia tena kutoa do.
Eh, eh, itagharimu tena. Eh, itagharimu fedha. Hasara.
Tubadilishe katiba.
Umeona?
Eh.
Sasa kwa nini simuunge mkono rais nikiwa ndani navumilia mpaka kwa 2020
Nikiwa nimevumilia, eh. Navumilia tu pale. Eh.
Sheria sheria
ndio nianze kulipuka?
Mm.
inasemaje?
Sisi
Yaani
Katiba inasemaje?
yaani tuache katiba, tuangalie wananchi ambao
sawa, tunatoka kwenye wananchi ambao kwa
Sasa binadamu ni
waliochagua sisi.
kile ambacho kinatokea.
Eh.
kigeugeu.
Mm? Eh, sasa
Eh.
Oh, sasa kiongozi ambao sio
ndio hiyo ndio shida lakini
Issue.
kiongozi ambao ni kigeugeu,
eh
Mm.
huyo sio kiongozi.
Kwa sababu ukizungumzia kwamba tunaingia gharama, lakini vile vile wale wananchi wana haki ya kuwa na kiongozi ambaye anawatetea.
eh
Ni kweli.
eh
Wana haki na ni haki yao ya msingi ya kuwa na mtu wa kuwasimamia shida zao.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa ishu inakuja tunakosea wapi? Pawepo na mbadala, lazima pale sheria ibadilike, katiba pawe na kifungu kinasema what if kama diwani kaachia nafasi
Mm.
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 na what if kama mbunge kaachia nafasi, either yule anayefuata afanyaje, achukue ile nafasi au ametangulia mbele za haki, yale ni mapenzi ya Mungu.
Mm. Ni kweli. Ila hata mimi ningependa kama iwe kitu
Eh,
Unajua kuna vitu
kama hiyo. Kwa
eh,
vingine ambavyo tunazungumza, lakini sheria pia
mfano kama leo hii hiyo point ya Ashura ni
eh.
haipo
muhimu.
Nzuri sana hata mimi nimependa.
Kwa mfano kama sasa hivi diwani anaondoka.
ili tusisumbuane.
Anaondoka eh.
Basi mwenyekiti achukue ile nafasi kwa muda.
Achukue. Hivi
Mpaka ifikie hatua ya uchaguzi.
Au yule alioshika nafasi ya pili pia aende pale aonyeshe uwezo.
viti maalum, kuna wale viti maalum semio au viti maalum hamna kata zote?
Viti maalum inategemea
Hivyo viti maalum wanakuwa ni wachache.
Ni wachache. Eh, basi yule ambaye alikuwa amemfuata kwa kura ambazo alikuwa anamsogelea, achukue nafasi hiyo diwani.
viti maalum wale wanakuwa wanasimamia tarafa.
Mimi nadhani aliyopo kwenye uongozi ule achukue mwenyekiti kwa muda akaimu ile nafasi.
Mm. Eh, mpaka 2020 pale uchaguzi.
Alafu kama ni katika upande wa mbunge, umeona kama alivyoondoka mheshimiwa nani?
Mm. Mm, Nyalandu.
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 Eh.
Umeona bwana? Diwani a take chance kwa muda.
Achukue nafasi eh.
Pawepo pia na kaadhabu ili watu wajue kwamba pale sio sehemu ya kutania, sababu mnachezea wananchi.
We. Sasa unaumiza wale wananchi waliokuchagua wewe.
Hizi pesa ambazo zinatumika kwenye uchaguzi, tungejenga zahanati,
Kabisa.
Kabisa.
Eh.
tungejenga hospitali za wilaya.
Ni bilioni ngapi inatumika? 12.5. Kata 43.
Ni 12.
Kata 43 nchi nzima.
Kuna wanafunzi wa kidato.
Okay.